Haleluya, haleluya. Pungiane hivi hewani kabisa kabisa. Bwana Mungu akubariki mno. Nayo furaha kuwaona tena. Naomba tukae, lakini pia na furaha kumwona kiongozi wa serikali hii ambaye amejali, ametenga muda wake kuja kushiriki na sisi, na hii inampendeza Mungu. Viongozi wa serikali wanapojali, na Mungu atatujali. Hata kama mvua isingenyesha, lakini kwa kuwa wamejali wao, Mungu ataleta mvua. Mpigie makofi Yesu Kristo kwa ajili ya kiongozi wetu mzuri. Tumefurahi mno kuwa naye. Haleluya, haleluya. Leo tutakuwa na wakati wa kufanya maombi maalum, maombi juu ya wagonjwa na wenye mateso, na Bwana Mungu atawafungua. Nataka nizungumzie juu ya nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Nitasoma maandiko, nikisha soma Paul atakuja ataimba ule wimbo nguvu. Ataimba ule wimbo nguvu. Halafu nitahubiri. Lakini nataka nisome maandiko katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari kuanzia wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yawashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 11, na hao walioko duniani wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yao watakufa. Mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao umo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa na wakati mchache tu. Amen. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 21, hapo ndipo Musa kawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkalichovye katika ile damu iliyo katika bakuli, na kupiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango.